Jumatano tulivu kabisa tarehe 13 mwezi wa 10 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Simba wanasa mbinu za Jwaneng Galaxy kuwafuata Oktoba 15. Gomes atamba kupata wepesi, aweka mkakati wa kuwapiga nje ndani. Na habari nyingine nasema Yanga yakutana na rungu la CAF, TFF waonywa. Wizara majeshi wapitisha mpango kuandaa timu za taifa. Gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mwisho likiwa na habari hizo kubwa, likipambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba Sports Club wakifanya mazoezi wakijiandaa na mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy hapo Oktoba 17 kuwania kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema CAF ya shusha rungu Yanga. Na habari nyingine nasema mkurugenzi TFF ataja kilichomsibu Samatta. Wachezaji wampa hofu Shime. Ni hofu gani tena hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Jux kuitambulisha sina neno nchi nzima. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Simba yaweka mikakati kuimaliza Galaxy. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yachafua hewa CAF, yashushiwa rungu zito, Tanzania yaonywa, TFF fasta yazita Simba, Azam Biashara United kuzipa darasa ili kuepuka nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Simba kuishtukiza Galaxy kipute CAF. Eto'o asema kiwango cha Barcelona kinanitesa. Na gazeti hili linapambwa na habari picha ya Feitoto akiwa anapiga acrobatic ama tiktaka, na gazeti linasema jembe la kazi katika mazoezi huko Avic Town, Yanga ikiwa inajiandaa na michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club yapewa mchongo kimataifa. Rekodi, Simba imechukua mataji ya ligi kuu bara misimu minne mfululizo. Na habari nyingine nasema Twiga Stars yaigeukia Namibia. Kikubwa nahitaji kuona tunafuzu AFCON, kwa hiyo nitarekebisha mapungufu mbalimbali niliyoyaona, japokuwa tumetengeneza majeruhi wengi kupitia michuano ya COSAFA. Huyu ni kocha wa timu ya taifa ya wanawake akisema maneno hayo. Na habari nyingine nasema Yanga Sports Club yapigwa faini CAF. Southgate kuongeza mkataba ni huko England katika timu ya taifa. Fally Ipupa kutikisa Mwanza leo. Gazeti la Uhuru kweli daima katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema nyota hawa wawili Simba kuwakosa wa Botswana ni katika mchezo ujao wa ligi ya mabingwa Afrika. Nani na nani hao? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema hiyo vita ya namba wa Yanga usipime. Azam FC watamba wamejipanga kombe la shirikisho. Ni licha ya kuanza vibaya katika michuano ya ligi kuu Tanzania bara, lakini wao wamesema kuwa wameweza kujipanga vizuri kwa ajili ya kupambana na timu ya Pyramids ya nchini Misri.
Kumbe Zari the Boss Lady nusu Mhindi nusu Msomali. Habari kamili katika ukurasa wa 23, basi kuweza kujua habari hiyo kwa undani zaidi. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Nabi atoa sheria mpya. Hawa mbogo, mtu akizingua tu benchi linamhusu. Ni Yanga itakapopambana na KMC katika uwanja wa Majimaji huko Songea, ligi kuu Tanzania bara ndio mchezo utakaofuata kwa Dar es Salaam Young Africans. Ishu ya Lacazette Arsenal imekuwa namna gani? Basi ununua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema sifa 4 za kupata namba Simba. Gomes asema wakali wao ni wawili, atoa mbinu mpya kali za kuwamaliza wa Botswana. Ni pale itakapopambana timu hiyo tarehe 17 mwezi wa 10 2021 huko Botswana. Hao ni Jwaneng Galaxy ya Botswana. Simba wakiendelea kupiga matizi kujiandaa na mchezo huo mkubwa kabisa wa ligi ya mabingwa Afrika, na endapo Simba watashinda basi wataenda katika hatua ya makundi ili kuwania kwenda robo finali ya michuano hiyo mikubwa kabisa barani Afrika. Gazeti Champion lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema chama la mamilioni, Yanga Sports Club yateka show. Hapa kuna zile bei za wachezaji hawa. Hapa tukianza na Djigui Diarra ni thamani yake ni milioni 350, Mwamnyeto milioni 200, Wawa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi yeye ni milioni 100, Shabalala milioni 100, Juma milioni 500, Kanuti milioni 350, Aucho milioni 450, Bwalya milioni 200, Kanuti milioni 350, Moloko milioni 220, Sako milioni 350, Makambo milioni 380. Basi hizo ndio thamani za wachezaji hao, wengi wakiwa ni wa Dar es Salaam Young Africans na wachache wakiwa ni wale wa Simba. Sasa hapo nasema kuwa Yanga ateka show. Kafu yaipiga rungu Yanga yagomea. Dulla Mbabe asema kama nimekosea kapiganeni ninyi. Na habari nyingine nasema Mayele Makambo warudishwa ufukweni. Simba wapangua fiti na Botswana. Hakuna mchezaji kuzunguka zunguka hovyo, yasafirisha mpishi wao. Mechi za live leo Premier ni Watford versus Liverpool saa 1:30 usiku, Leicester versus Manchester United saa 11:30 jioni. Habari nyingine nasema beki Simba asema Sako kumfikia Clatous Chama tunadanganyana. Basi gazeti hili la Championi Jumatano ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 13 mwezi wa 10 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumatano njema.